Karibu tena mtazamaji wa Uhondo TV kwenye mfululizo wa updates na taarifa kutokea Uhondo TV. Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii hususan Uhondo TV, bila shaka utakuwa umekutana na moja ya taarifa ambayo inamhusisha Hamisi Kigwangalla pamoja na Bongo Zozo. Kuna baadhi ya watu ambao wana ushawishi mkubwa sana kwenye jamii na katika maeneo yanayozunguka hususan kwenye taifa kwa ujumla, na kuna baadhi ya watu ambapo akiweza kufanya kitu basi inakuwa rahisi watu wengi kuweza kumfuatilia na watu wengi kuweza kujua kile ambacho anakifanya. Akienda nje basi asilimia kubwa ya watu ambao wako nje, kwa maana mataifa mengine, wanakuwa wanafuatilia kuweza kuona kipi ambacho anakifanya. Hivyo ndivyo watu wanaweza kuwa na matokeo chanya katika anakitangaza kile kitu ambacho anakifanya, kama ambavyo huwa tunaona kwenye matangazo kutokana na mtu kuwa kama msanii, aidha mtu ambaye anakuwa maarufu, basi inakuwa rahisi kuweza kumwamini na kuweza kumpa tangazo lako kama ni bidhaa, ili aweze kukutangazia vizuri na bidhaa yako na ikaweze kuonekana katika maeneo mbalimbali, watu wengi waweze kuifikia bidhaa yako kutokana na mtu ambaye anakutangazia bidhaa yako, kwa sababu ni mtu ambaye anafuatiliwa na watu wengi. Sasa hiki ambacho nakwambia kimetokea kwa Bongo Zozo ambaye amepewa ubalozi na Wizara ya Maliasili na Utalii chini ya Hamisi Kigwangalla, Waziri wa Maliasili na Utalii. Mapema leo hii kupitia ukurasa wake wa Instagram, Hamisi Kigwangalla aliweza kuandika kuwa Balozi Bongo Zozo, umefika wakati sasa nitambue rasmi fujo isiyoumiza kama harakati serious ya kuitangaza Tanzania na Kiswahili chetu. Kwanza kwa kumtangaza akamtagi Bongo Zozo Tanzania kama balozi wa hiari wa utalii wa Tanzania. Hivyo naelekeza Bodi ya Utalii Tanzania imwandikie rasmi barua ya kutambua mchango wake na kumtangaza kuwa balozi wa hiari wa utalii. Pili, kumwandalia safari ya kuja kutalii Tanzania. Hashtag Tanzania Unforgettable, hashtag HK. Aliweza kuandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla. Ambacho ameweza kukiposti Kigwangalla kuhusiana na Bongo Zozo na kuweza kumpa balozi ni baada ya Bongo Zozo kuonekana katika dimba la Villa Park akikutana na watu mbalimbali na kuonekana akiongea Kiswahili na kuitangaza vizuri lugha adhimu ya Kiswahili katika mchezo huo, ambapo lengo kubwa lilikuwa ni kumsupport Mtanzania Mbwana Samatta kama tunavyofahamu, ambaye amesajiliwa katika klabu ya Aston Villa na ulikuwa ni mchezo wake wa kwanza akiwa na Aston Villa kucheza mchezo wa kimashindano akiwa na Aston Villa kwenye michuano ya Carabao Cup. Na Bongo Zozo alikuwa akavaa jezi ya Samatta, lakini pia kuna mavazi ambayo yalikuwa na nembo za bendera ya taifa la Tanzania. Na kikubwa kilichofurahisha zaidi Bongo Zozo, kila sehemu ambayo alikuwa anapita basi alikuwa akizungumza Kiswahili, kuonekana ni moja ya mtu ambaye inaweza ikawa rahisi kuweza kukitangaza kile ambacho anakifanya, kwa maana kuitangaza lugha adhimu ya Kiswahili, kwa sababu Bongo Zozo anafuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana na watu wengi kutokana na namna ambavyo shughuli zake ambazo anazifanya, na amekuwa akisapoti sana sehemu nyingi, hususan kwenye upande huu huu wa michezo. Kama unakumbuka kwenye timu ya taifa mara inapocheza amekuwa akitoa sapoti kubwa sana kuona namna gani ambavyo anaweza kuwa mshawishi ama kuhamasisha watu kuweza kujitokeza uwanjani na kuweza kuisapoti Taifa Stars. Basi kutokana na hilo, pengine watu huenda wakawa wanajiuliza Bongo Zozo mpaka sasa hatujaona kama amepokea kwa matokeo chanya kile ambacho kimeelezwa na Waziri Kigwangalla. Bongo Zozo akasema, bwana, mimi sitaki kuonekana mkimya, na hiki ambacho kimefanywa na waziri ni kitu kikubwa sana kwangu, kwa hiyo sitoacha kuzungumza. Yani ameonyesha kwamba siku zote, unajua, unapopewa jambo lazima uoneshe kwamba kweli na mimi nimepokea na mimi nimeshukuru kwa kile ambacho nimekipata. Sasa Bongo Zozo kama kaida yake kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Bongo Zozo underscore Tanzania ameweza kuposti video ambayo inamuonesha akiongea maneno ya shukurani kwa Mheshimiwa Waziri Kigwangalla, lakini akaweza kuandika maneno yanayosomeka hivi: shukrani kwa Mheshimiwa, akamtagi ati Hamisi Kigwangalla, leo nimepewa kazi ya balozi ya utalii na Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla na pia nimealikwa bungeni. Kwa hiyo heshima na shukuru sana. Nimeona raha sana kwamba mapenzi yangu ya Tanzania yamekubaliwa na wananchi na viongozi pia. Nina kazi sasa kuelimisha na kukaribisha watu wa Birmingham na pengine UK kuja Tanzania kuona mchezaji wao mpya Atisama Goal ametokea wapi na nchi yake ina vitu gani vinono. Hashtag Bongo Zozo, hashtag Bongo 2020, hashtag fujo isiyoumiza, hashtag HK. Bongo Zozo ndivyo ambavyo ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kumbe si kupewa wadhifa huo tu, lakini pia amealikwa bungeni. Unaweza kuona namna ambavyo jambo hili limekuwa kubwa sana na imekuwa heshima kubwa kwa Bongo Zozo kuweza kupewa nafasi hii.
Mimi Bongo Zozo niko hapa Moshi, Kilimanjaro. Mtanisamee kidogo, sauti yangu imenikaukia tangu ile siku ya Villa Park.
Sasa nimekuja Tanzania, nimerudi nyumbani, nasikia harufu ya mvua, nasikia raha kuwepo. Halafu leo asubuhi nikaona habari kwamba mimi nimepewa balozi ya utalii na Mheshimiwa Hamis Kigwangalla. Kwa kweli nimefurahi sana, natoa shukrani ya dhati kuwa nimepewa hiyo heshima. Mimi naendelea kutangaza vizuri sana nchi yetu Tanzania kwa kuwa nina mapenzi makubwa sana ya hiyo nchi. Nilivyokuwa nahoji watu Aston Villa pale uwanjani kuhusu Tanzania, walikuwa hawajui sana mambo ya Tanzania. Mimi itakuwa kazi yangu kuwaelimisha Tanzania ina nini na nini. Mlima mkubwa kuliko milima yote Afrika, na ina mbuga nyingi hapa na kubwa ambazo zinavutia sana, na inatakiwa watu wa Birmingham, wa Aston Villa wajui mchezaji wake mpya ametokea nchi gani, na inatakiwa watu wa Aston Villa wajui wamekaribishwa sana, nchi yenye salama na uzuri mwingi sana. Mimi mwenyewe nilikuja kwa muda wa miezi 3 tu nikabaki miaka 20. Inatakiwa watu wa Aston Villa waje na jezi zao, wajui kwamba watapokelewa vizuri zaidi kwa kuwa wamevaa nguo za Aston Villa. Hata timu yenyewe iwe inakuja kupanda Kilimanjaro kufanya zoezi, kuona Mbwana Samatta ametokea nchi gani na nchi yake ina nini na nini. Mimi Bongo Zozo, fujo sio misa.
Na huo ni mfululizo wa updates na taarifa mbalimbali kutokea Uhondo TV. Kikubwa usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Uhondo TV kupata taarifa na updates mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri kutokea Uhondo TV, na si jukumu letu ni kusogezea yale yote ambayo yanajiri kutokea katika maeneo mbalimbali.